Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Kristo. Ninamshukuru Mungu mimi binafsi, lakini pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kundi hili ambalo siku zote tumeendelea kujihudhurisha mbele za Mungu kwa ibada hii ya asubuhi. Jina lake litukuzwe sana. Na katika asubuhi ya leo uchukue dakika chache uweze kutafakari ni kwa nini Mungu ameendelea kukuamsha, Mungu ameendelea kukubidisha ili uweze kuhudhuria ibada hizi. Itapendeza ikiwa tutaishi kwa mafundisho tunayoendelea kupata kila siku na hatimaye tuweze kurithi uzima wa milele. Na asubuhi ya leo tutaendelea na tafakari ya neno la Mungu ambayo hasa tunaangalia hatari katika nyakati za mwisho, na tunaangalia kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3, na tunakwenda katika mafungu hayo la kwanza mpaka la 10, lakini leo nikigusa tu kipengele kimoja katika fungu la pili. Na jana tulipata utangulizi, lakini leo tutasogea kidogo. Ziko tabia karibu 18 katika mafungu haya, lakini tutagusa vipengele vichache ambavyo kwa namna fulani vinatugusa. Na hivyo leo tutagusa kipengele cha kwanza katika fungu la pili ambacho kimetuathiri sana katika maisha yetu. Fungu linasema, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Tuweze kuomba. Baba Mungu mtakatifu unayetupenda, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa matendo makuu ambayo yamedumu kuwa pamoja nasi, ukitutendea na mengine tukiyashuhudia kwa macho yetu. Jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo nena nasi tena. Tunajinyenyekeza kwako tukiomba utufundishe. Tusiwaze kibinadamu, bali tufunuliwe macho yetu, tufunguliwe fahamu zetu, ili neno hili lisiende bure, bali liguse mahali fulani ambapo kuna ugonjwa wa kujipenda wenyewe. Tumeomba na kushukuru na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amina. Mungu wetu ni pendo. Yaani tunaposema mtu fulani ana upendo, basi ni kwa sababu huyu mtu amemfuata Mungu ambaye ni pendo. Na kwa kuwa Mungu ni pendo, wale wanaompenda huwabadilisha na kuwafanya wafanane na yeye, kwa maana ya kwamba watakuwa na upendo. Hivyo basi wakati Mtume Paulo akimwandikia barua Timotheo, kumbuka Timotheo kama ni kutoka kwa mitume, hii tunaweza tukaiita ni generation ya pili. Yaani kanisa la mitume afu wakafuata wafuasi wengine ndio kama kina Timotheo. Na hivyo Mungu anapokuwa ametupenda na sisi tukawa tumeitikia wito wa upendo, tumepaswa kuenenda kama yeye anavyotaka. Na tunapoongelea kujipenda wenyewe, ninakuomba kwa unyenyekevu mkubwa mno usije ukatafakari hili somo ukilenga wale, ukilenga yule, ukilenga wao. Na tunapoongelea kujipenda wenyewe, jichukulie wewe. Ngazi ya kwanza ni wewe, ngazi ya kwanza ni mimi. Lakini ngazi ya pili ni familia. Kwa muktadha wa somo hili, nimetamani tuiangalie katika ngazi hizo. Binafsi ninaweza nikawa ninajipenda mwenyewe, lakini kama familia tunaweza tukawa tunajipenda wenyewe. Tusiwe tayari kuipenda familia nyingine.
Tusiwe tayari kuishirikisha familia nyingine ambayo yumkini ni jirani na sisi au ni kule kanisani. Familia yetu haiongei na familia nyingine. Familia yetu inajiona bora kuliko familia nyingine. Familia yetu haiko tayari kushiriki chakula na familia nyingine. Matokeo yake tunakuwa tunajipenda wenyewe, tunajiona bora kuliko wengine, tunajiona tuko juu kuliko wengine. Lakini hilo haliishii tu katika kuwa katika ubora kwa macho ya kibinadamu, kwa macho ya tathmini binafsi. Waweza pia ukawa na self denial, ukajinyanyapaa, ukajiona ya kwamba mimi sifai kuwa na wengine, kuchangamana na wengine. Matokeo yake basi unakuwa na kaubinafsi fulani. Lakini inaenda mbali zaidi kama kanisa likiwa limeketi linajipenda lenyewe, haliko tayari kukwenda pembeni. Chukulia tu mfano mwepesi pale unapoabudu, pale ambapo nyumba yenu ya ibada ipo. Je, pale wanaowazunguka wengi ni waumini? Je, wamepafanya kuwa Yerusalemu au sehemu ya kimbilio, sehemu ambayo watu huweza kupata suluhu ya changamoto wanazokutana nazo? Mungu atusaidie sana tunapokuwa tumekaa jinsi tulivyo katika hali ya yani tuko wenyewe wenyewe tu, haitusaidii chochote katika wokovu wetu, bali inadhihirisha ya kwamba tunatimiza zile nyakati za hatari za wakati wa mwisho wa watu kujipenda wenyewe. Hivyo basi usije ukalichukulia somo hili ya kwamba linawahusu watu fulani. Aliwahusu watu ambao yumkini hawaendi nyumba za ibada, japo linawagusa, lakini ninazungumza na wewe rafiki yangu ambaye kila siku unaenda katika ibada na hata asubuhi ya leo umeamka uko katika ibada. Je, unavyo viashiria vya kujipenda mwenyewe? Kwa hiyo unapotaka ulielewe hili somo na Mungu akusaidie, anisaidie ili niachane na hii tabia ya kuwa na ubinafsi, ni lazima tulichukue ya kwamba ni la kwangu, ni la kwako. Ni nini kinachokufanya ujipende mwenyewe? Amri 10 za Mungu zimedhihirisha upendo wa Mungu kwetu, zikiwa zile 4 za kwanza zikigusa upendo wa wetu kwa Mungu wetu, na automatically tukijikuta tuna upendo yani tunampenda Mungu, ina maana yeye ataingia kwetu na atafanya badiliko kwetu. Maana yake ni nini? Tutakapokuwa na upendo wa kweli wa Mungu, ndipo itatusaidia kuwa na upendo kwa wanadamu. Maana yake ni kwamba tunapokuwa tumekuwa na upendo wa Mungu, ndipo tutawapenda wazazi wetu, ndipo tutawaheshimu wazazi wetu, ndipo hatutatenda matendo mabaya kwa wenzetu, hatutaua, hatutazini, hatutafanya mambo yale ambayo yanagusa amri ya 5 mpaka ile ya 10. Je, tunauishi upendo wa Mungu nyumbani, kazini, makanisani? Ikiwa hatuna upendo wa Mungu, matokeo yake ni matendo mabaya ambayo tunayatenda sisi, lakini tunayashuhudia wengine wakiyatenda. Ninaanzia nyumbani, ninaanzia kwa mtu binafsi, ninakwenda katika nyumba ya ibada. Kwani hujawahi kuona makanisani ukiwa ni mgeni, unaenda katika kanisa fulani, unakutana na watu, wewe ni mgeni, yumkini hujakaribishwa, yaani mpaka unaondoka katika nyumba ya ibada hakuna mtu aliyejigusa kukaribisha. Wanapokwenda kula, kama wanakula kanisani, Unaona wanashikana mikono wao kwa wao wakienda kwa ajili ya kushiriki chakula cha kimwili. Kwa hiyo unakuta wamekuwa wachoyo kwa chakula cha kiroho, lakini pia wamekuwa wachoyo katika chakula cha kimwili. Je, katika maeneo tunayoyaishi tumewaita watu kiasi gani kuja katika nyumba za ibada kushiriki nasi? Pale unapopita kuelekea katika kanisa lako, katika nyumba ya ibada, je, umemkaribisha mtu ambaye unampita hapo njiani kuelekea katika nyumba ya ibada, kuelekea katika kikosi? Je, ni mara ngapi tumetembelea majirani zetu wanaotuzunguka ili tu kumsalimia tu, hata usisome fungu, umsalimie tu jirani, habari ya leo, mnaendeleaje? Tumekuwa na hiyo tabia kiasi gani? Ikiwa hatuifanyi, basi tumekuwa na self-centered love au tumejipenda wenyewe, na matokeo yake itakuwa ni kuangamia. Natoa mfano mmoja. Nimejikita zaidi katika kuishi maisha mazuri, maisha ambayo Mungu anayapenda, hasa tukiangalia kupeleka injili kwa watu. Kujipenda mwenyewe kuna wakati kumetuathiri hata hatutoki. Baadhi ya makanisa kama la Waadventista wa Sabato tunaulizana ya kwamba mara ngapi umetembelea kwa ajili rafiki yako kwa ajili ya injili, mara ngapi umehubiri. Ni kweli si wote wana uwezo wa kuhubiri kwa namna fulani, kushuhudia kwa namna fulani, lakini tufanye kwa mfano tukadogo kutokea hapa hapa kwenye kikundi hiki, kwenye hili kanisa la mtandaoni. Habari njema itahubiriwa katika nyakati za mwisho ili kuwa ushuhuda kwa watu wote. Hapo ndipo mwisho unapokuja. Nitoe mfano tu wa jana. Jana tumeshare audio clip. Ujijibu kwa uaminifu kabisa, ikiwa hizo audio clip na ile video umeishare kwa rafiki zako na umeshare kwa watu wangapi? Kuhubiri hatuendi kuhubiri, kugawa vitabu hatuendi kugawa vitabu, kugawa vijizuu vya neno la Mungu hatuendi kugawa. Na ikiwa unaweza ukatoa sababu ya kwamba sijagawa kwa sababu sina, sijanunua kitabu kwa sababu sina hela, lakini clip umetumiwa na je, umeishare kwa watu wangapi? Video clip ninaangalia ina views 85, lakini humu ndani tulikuwa karibu nafikiri 66 hivi. Ina maana je, wewe mwenyewe ulirudia kutafakari somo au uliridhika ya kwamba tayari nimeelewa? Lakini je, ulishare na mtu mwingine? Ikiwa kila mtu angesikiliza akashare na mtu mwingine angalau mmoja, hizi views zingekuwa double, yani kwenye 120 na kuendelea. Lakini angeshare kwenye group moja, ina maana watu wengi zaidi wangeweza kufikiwa. Hii tathmini inatuonyesha ya kwamba yumkini tunajipenda wenyewe, tunajilisha wenyewe bila kujali ya kwamba hiki chakula nilichokipata huenda kingeweza kumgusa mtu fulani. Kujipenda wenyewe kunaleta uchoyo kwa mtu binafsi, kunaleta uchoyo kwa familia, kunaleta uchoyo hata kwa kanisa. Ni kiasi gani binafsi au familia au kanisa imewafikia wengine na kushare habari njema za wokovu? Yesu akizungumza na wanafunzi wake alisema ya kwamba kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Hii siyo stori ya watu wengine, ninaongelea stori ya watu wanaojiita kwa jina la Yesu kwamba wao ni Wakristo, wao ni wafuasi wa Kristo. Humo ndani ya makanisa, ndani ya familia, upendo umepoa. Kwa nini upendo unapoa? Ni kwa sababu baba au mume anajipenda mwenyewe, mke anajipenda mwenyewe, watoto wanao binafsi. Ndani ya kanisa kila mtu anajijali na kujipenda mwenyewe. Yesu au katika Injili yameandikwa mafungu karibu kama manne ambayo yanazungumza ujumbe ambao Yesu anasema mtu yoyote akitaka kumfuata, kama wewe unapenda na unaenjoy kuitwa Mkristo, kuitwa mfuasi wa Kristo, anasema jitwike msalaba wako kisha umfuate. Kwa nini? Kwa sababu unapotaka kuiponya nafsi yako, unapojipenda mwenyewe, unapoiona nafsi yako ni mali, huu mwili ni mali, hauko tayari kuutumia kwa manufaa ya uzima wa milele kwako binafsi na kwa watu wengine, Yesu anasema ataiangamiza. Na mtu anaiangamiza nafsi yake kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya wokovu, anasema huyu atakuwa ameisalimisha. Hivyo basi itatufaidia nini kuupata ulimwengu wote na hatimaye ikawa hasara kwa nafsi zetu? Hivyo neno la Mungu asubuhi ya leo linatukumbusha kwa namna ya pekee ya kwamba tumepaswa kuto kujipenda wenyewe. Sisi si wetu wenyewe, sisi ni wa Mungu. Nafsi zetu zimepaswa kutumika kwa ajili ya manufaa ya uzima wa milele. Ikiwa ulimwengu ungeishi hivyo, walio wafuasi wa Mungu wangekuwa na upendo wa kweli popote pale walipo, hata injili leo ingeenda mbali. Ni mara ngapi tumekuwa na upendeleo? Hata neno tunalolitumia mara nyingi selfie linatokana na self, yani mimi, mimi, mimi. Unataka upige picha yako mwenyewe uonekane umetokelezeaje. Hii huo mimi ndio ulioanza ndani ya mwovu shetani. Je, kwa nini tumeendelea kujipenda nafsi zetu? Ninapokwenda kuhitimisha, tambua ya kwamba lile fungu la pili linapozungumza watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Unapojipenda mwenyewe wewe, familia, kanisa, ndipo utaona wazi kwamba matokeo mengine yatafuata. Utaanza kujisifu, utaanza kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Fedha ni nzuri, lakini inapokuwa nyuma ya pazia, umeipataje? Unaitumiaje? Hakuna motive ya kusupport ufalme wa Mungu, kazi ya Mungu, watu kuja kwa Yesu, matokeo yake itakuwa ni uangamivu. Utakuwa na kiburi, utatukana wengine. Unapomtukana mwingine tayari unaonyesha wewe unajiona ni bora. Hutakuwa mtii kwa wazazi, hutakuwa mtii kwa viongozi, hutakuwa na shukrani. Haya mambo Mungu atusaidie sana. Ikiwa tutadumu hivyo katika kutokumtii Mungu, katika kujipenda wenyewe, katika kutokuwa na upendo, basi tutaangamia huku tukiujua ukweli. Wito wangu asubuhi ya leo ni wapi umejikwaa? Ni wapi ambapo hatuna upendo wa kweli? Ni wapi ambapo tumekuwa na upendo ambao unategemea fadhila, ya kwamba mimi nilitenda hili, kwa nini sijatendewa? Ni wapi ambapo hatujawa tayari kutoa kwa yule ambaye hata hatumjui? Ni mara ngapi tumeenda hospitali kutoa huduma kwa watu tusiowajua na pasipo kutafuta sifa ndani ya nafsi zetu? Je, tukienenda hivi tutaokolewa au tutabaki kama tulivyo? Mungu atusaidie. Epuka kuwa mbinafsi, epuka kuwa mchoyo. Reach out to others, hubiri neno, shika imani yako na usimame imara wakati wowote, uwe tayari wakati wowote, lihubiri neno, shuhudia. Tukimwonea haya Mungu, na yeye atatuonea haya mbele za Baba yake. Mungu atubariki katika jina lake Yesu Kristo. Amina. Mungu wetu, asante kwa neno lako. Umenena nasi tena sasa. Ninachokuomba, ua vimelea vya uchoyo, ua vimelea vya ubinafsi, ua vimelea vya kujipenda wenyewe pasipo kuwatanguliza wengine. Neno lako linasema tuwapende majirani zetu kama nafsi zetu, basi hebu tusaidie. Ikiwa jirani ana uhitaji na sisi tungekuwa na uhitaji, tungetamani kupata sapoti fulani, basi tusaidie ili tuweze kuwaona na kuwajali. Bariki watoto wako hawa wasitoke jinsi walivyo, bali hata ili neno tulilolisoma tusiwe wachoyo, tusiwe wanyimivu, tushare na watu wengine ambao tukushiriki pamoja nao, kuanzia familia zetu, ikiwa ni wake zetu, waume zetu, watoto wetu, marafiki zetu. Kwa kufanya hivyo, injili itakuwa imesonga kwa wengi walio na njaa na kiu ya neno lako. Tumeomba na kushukuru na kuamini katika jina lile lililo kuu lenye nguvu la Yesu Kristo. Kila nafsi iseme amina.